Sikize tu, ukishika tuende pamoja. Inasema hivi: You make your face to shine on me, that my soul knows very well. When mountains fall, I'll stand by the power of your name. In your hearts of hearts, I'll praise that my soul knows very well. This joy and strength each day I find that my soul knows very well. Forgiveness, hope, I know it's mine, and that my soul knows very well. When mountains fall, I'll stand by the power of your hand. In your heart of hearts, I'll dwell, that my soul knows very well. Our God is awesome. Our God is awesome. My God is an awesome God. We reign in heaven above with wisdom and power. Hey, my God is an awesome God. My God, my God is an awesome God. He reigns in heaven above with king and power. Oh my God, awesome God. My God, my God. Nataka mpaka nisikie muishika. Awesome God, he reigns in heaven above with power. Oh my God is an awesome. My God, hey, is an awesome God. He reigns in heaven above with wisdom and power. Oh my God is an awesome. Last time, my God is an awesome God. We reign from heaven above with wisdom power. Oh my God, awesome. Oh my God is an awesome God. My God is an awesome God. Say, my God is an awesome God. My God, my God is an awesome. My God, my God is an awesome God. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Asante kunisaidia. Hallelujah. We can have our seats. We can have our seats. Geukia jirani yako, jirani yako, mwambie it is good you came. It is good you came. Na kweli tu, kweli ni kwamba it is good we came. What we have heard this from this morning, it's awesome and it is good. Bwana Yesu asifiwe. Acha nichukue nafasi hii kushukuru uongozi wa kanisa kwa nafasi hii ya kipekee ya kuweza kusimama hapa kuwa mhubiri wa mchana. By profession, I'm not a preacher. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kitu ya kwenda mbio nimeachia kina Pastor Festus hapa. Evangelist ndugu hapa, Pastor Simon. So unajua wakati amekuwa akiongea majira na season. By the way, that was a very powerful message today. Bwana Yesu asifiwe. Ili keep on reminding me tumemiss messages zako sana. Akasema Bwana Mungu asaidie tu.
Hata wakati uko huko nje, unajua shida ni kwamba anatoka anajipata hako Kenya. So inakuwa tu ni hivyo, asikue. Bwana asifiwe. Lakini amenibariki sana. Stages of life, 0 to 5 nilipita hapo. 5 to 25 amesema maneno mengi hapo, nilipita hapo. Bwana asifiwe. 25 to 40 amesema maneno mengi pale. Niwaambie, Bwana asifiwe. Wakati alisema life begins at 40, I realized I'm 2 years old. Bwana Yesu asifiwe. So siko mdogo vile. Na message ilikuwa inanigwara. Inanigwara properly in a godly way ya kunirekebisha na kunisaidia. Nimegwarwa kweli kweli. The Bible inasema kwamba neno la Mungu ni upanga. Kata mbele na unakaa hapa wewe ni pastor, lakini mtu anakuambia kitu unashangaa sasa hii nini? Pastor Festus ulitumwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulitumwa na Mungu, hiyo ilikuwa baraka, nimepokea. Na ulirealize ya kwamba wakati alikuwa anaongea watu wengi walikuwa wanaangalia chini. Inamaanisha ya kwamba kuna kila stage mtu alikuwa na miss kitu. In every stage kuna mtu alikuwa na miss step fulani. Ni ukweli ama si ukweli? Mimi kwa kila hizo stage nilimiss. Kwa stage ile ya 0 to 5 nadhani sikuwa najielewa sana, lakini najua nilimiss. Kuna kitu nilimiss. Kwa stage ya 5 to 25 kuna kitu nilimiss. Kwa sababu mimi hii mambo ya ujana sijaiweka longi yangu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sijaienda hiyo extent, nikasag longi, nikafanya nini hiyo vitu. Sikuwa. Na walisema ati tukienda hivi venye tumefika huku tutajikuta sasa tumeanza kuweka hivi. But I thank God hizo hazinichiki. Bwana asifiwe. Na akawa ananena, nimecomplain hapa sana Pastor Festus. Nimekuwa na shida sana na vile umekuwa ukihubiri. Nimekuwa nikilalamikia Pastor Simon hapa. Kwa sababu ni kama ulikuwa unahubiri ujumbe, ulikuwa unataka nifanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Imagine 3/4 of the scriptures zenye ametaja nilikuwa nimeandaa. Sasa hata ikabidi nianze kujipanga tena upya. Kureplace scriptures hapa na pale, ndio ionekane kwamba sikuwa nimejipanga kusimama mbele yenu. Bwana Yesu asifiwe. So wakati mtumishi wa Mungu amesimama na amemaliza hivyo, mimi sina budi ya kurudia tu kila kitu amesema. Na nikirudia tu ni sawa, Mungu awabariki tu, si ndio? But kitu nitabadilisha ni kidogo tu, nayo ni title ya message yangu. Bwana Yesu asifiwe. My title today is Positioning Yourself for Victory. Positioning yourself for victory. Our text is going to come from the book of Ephesians chapter number 6. We are reading from verse number 10 to 13. Ephesians 6, 10 to 13. Muda ambao nimebaki nayo ni kidogo. Sitawakalisha sana kwa sababu nimewambia Pastor Festus ashamaliza. Ephesians 6, 10 to 13. Biblia yangu imeandika hivi: Finally, my brethren, be strong, be strong, be strong. Umempeleka mbio. Finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of his might. Tuende. Put on the whole armor of God, that you may be able to stand against the wiles of the devil. For we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against rulers of this darkness. Rudi pale. Unajua hii kitu iko mbali. Na macho, unajua tukifika ile fourth floor, Baba nasema tusonge karibu.
Inasema against principalities, against powers and the rulers of this dark world, against spiritual wickedness in high places. Wherefore, take unto you the whole armor of God, that you may be able to withstand in the day of evil, having done all to stand. Nataka uangalie hiyo verse number 13 vizuri sana. It says ya kwamba wherefore take unto you the whole armor of God, the whole armor of God, that you may be able to stand in the evil day, and having done all to stand. He's talking about standing there. He has repeated the word stand there twice. Number one, he's saying you may be able to withstand. Number two, you be able to withstand in the evil day. And number two, to stand. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unaweza ubaki umesimama wakati ule mgumu na tena ubaki umesimama. Bwana Yesu asifiwe. Positioning yourself for victory. What I want us to know this morning ni kwamba but tunaishi katika ulimwengu ambao Wakristo hatujajua ya kwamba tunapigana vita day in, day out. Bwana Yesu asifiwe. We are very ignorant of that principle ya kupigana. Hatuko tayari kupigana, kwa hivyo tukiomba tunaomba hatujui tunaomba nini. But I want to tell you this morning that if you cannot position yourself, kama hauwezi ukajiweka wakati unapigana vita, chances ziko ya kwamba utapigana zile vita ambazo unapigana na huenda ukashinda hizo vita, lakini hauwezi ukasimama tena. Bwana Yesu asifiwe. Na inamaanisha kwamba kama hautazivalia silaha zote za imani wakati unapigana vita hivi, chances ziko juu that evil day ikikuja ni vigumu sana kwako kuwithstand. Na hata kama unaweza withstand that evil, you may not also stand. Bwana Yesu asifiwe. What do I mean? Namaanisha hivi, and I want to give a very simple example. If a nation like today itaenda kwa vita, we expect watu kukufa. We expect vita zile zikipigana zinakufa. Kuna watu ambao watakufa, kuna wale ambao watabaki. Hata kama country inaweza kuwa imeshinda zile vita, lakini kuna uwezekano na chances ya kwamba kuna vile pia imepoteza na sometimes ina lose. Bwana asifiwe. And so for example, ukianza kupigana na mtu saa hii, na sisemi muende kupigana tafadhali. Ukaanza kupigana vita na mtu, na katika vita hivyo vikuwe vita vigumu sana, mwenzako achukue kisu akudunge, for example kwa chest. Sometimes unakuanga na nguvu kidogo na ulikuwa pia umeshika kisu nawe pia unamdunga. So nyote pale mnakufa because of bleeding, nyote mnakufa. We were rightfully fighting. Mkipigana ilikuwa kwamba kulikuwa na yule mtu ambaye alikuwa anataka ashinde, lakini chance imehappen ya kwamba ndio kuna vile umeua adui yako, lakini bado unabaki unaanguka pale na unakufa. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo hufanyika wakati Mkristo atapigana vita kama hajavalia silaha zote za imani. Bwana Yesu asifiwe. It is very key for us to understand this morning. You may fight the battle and even win. Unaweza kuwa kwa ugonjwa ukapigana na hiyo magonjwa ukapigana, but lastly unakufa tu. So Bible inatuambia hapa that tunapopigana hivyo, take unto to you the whole armor of God that you may be able to withstand. Lazima uweze kushinda wakati huo, na hata baada ya vita hivyo waweza kusimama na ukaendelea na maisha yako. So this scripture here Imenifundisha mambo mengi sana wakati nilikuwa na prepare this message, nilipokuwa nauliza Mungu vile nitaongea. And I learned one thing, that in this battle that we are fighting, si vita vyetu. We are fighting spiritual warfare. And the Bible says, for the what? For the weapons of our warfare are not carnal. They are not carnal, but they are mighty to the pulling down of strongholds. Bwana asifiwe. These weapons, they are not carnal. Si vita vya kimwili vile nimekuwa nikisema, vita vya kawaida hivi yenye nimekuwa nikiongelea. Ni vita ambavyo ni vya kiroho. Na usipojua vile ambavyo unajiposition ukasimama, chances ziko ya kwamba you will fight what I called a losing battle. In other words, you fought but you lost. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu huu tuko na shida. Na hiyo shida ni kwamba Wakristo hawajajigundua. They don't know how to position themselves. Hawajui vile ambao wanaweza kujiweka ndipo waanze kupigana vita. Na Yesu akasema kama unataka kupigana vita, jipime. Are you able? Bwana Yesu asifiwe. Una uwezo wa kuweza kusimama ukapigana vile vita. Silaha ambazo uko nazo, watu ambao uko nao, jeshi lako, is it able to face the opponent? Iko na uwezo wa kuface? Kama haitaweza, make peace. Bwana asifiwe. So this morning ninataka tujue kwamba we are in a constant warfare. Today uko hapa asubuhi, umekuja asubuhi hii umeamka, kesho utaamka bado unapigana. You don't know, sometimes we even don't know what we are fighting. Wakati mwingine tuko tu. But if we cannot pray, if we cannot understand what we need to do and how we need to position ourselves, vita vitatu overwhelm na tutashindwa. Bwana asifiwe. So right now, maisha ya Mkristo ni maisha ya vita. Maisha hiyo sio maisha ya starehe. Maisha hiyo sio maisha ya kukaa tu ukifikiria, ukiomba Sunday, unangoja next Sunday kuomba tena. Maisha hii ya Mkristo sio maisha ya kutafuta kusoma Bible Sundays peke yake. Hii ni maisha ya kutafuta kila mara na kuomba. In Ephesians chapter 5 verse number 15, Ephesians 5 number 15, verse number 15 to 17, Biblia inatuambia kwamba we should walk circumspectly, not as fools but as wise, redeeming time. Amekuwa akiongelea kuhusu time pale. Redeeming time because the days we live in are evil. And therefore, the Bible says you should not be unwise, but understand what the will of God is. Bwana Yesu asifiwe. The days are evil. He's repeating this thing. Anatuambia tusikuwe wajinga, wapumbavu. Tusije tukawa wapumbavu wakati tunapigana hivi vitu, kwa sababu kitu cha kwanza ambacho Pastor Fesa amekuwa akiongelea hapa ni kuhusu kuredeem time. Ametuambia vile maisha yetu imekaa. Ametuelekeza vile ambavyo stages za life ziko. And from that you understand that kwamba time is not on our side. Wakati anaongea hapa nilikuwa najihurumia sana. Ninajihurumia sana because now amefika stage 40 to stage 25 to 40, lakini naona wengi wetu bado tu tuko pale na miaka yetu iko kwa hiyo stage nyingine tayari. Bwana asifiwe. Anaanza kusema tunatakikana tuishi kuanzia 40 to 70, lakini imagine ni kana kwamba bado tunajifunza. Na hiyo ndio vile Mkristo amekaa. We do not want to grow because we don't know how to position ourselves for victory that God has placed before us. And let me tell you this, ya kwamba the life of a Christian, it was never meant that we lose this battle. Never. As a Christian, haukuwahi Mungu hawezi. God is not a fool. Alete the only son, the only begotten son, mwenye alikuwa naye wakati huo, ili ya kwamba akufilie wewe, and then you fail. That is not the will of God. So battles zote zinapigana, our God is expecting ya kwamba tutashinda no matter what happens.
But challenge inakuja ni kwamba Wakristo hawajui kujiposition. They don't know how to position themselves when they want power. They don't know how to position themselves when they should be fighting. They don't know what to do. Alafu tunakaa pale and then we begin to say prayers does not work. Bwana asifiwe. But prayer works. But the misunderstandings ambazo ziko ndani ya prayer is what makes the prayer not to work at all. Bwana asifiwe. The misunderstanding, we do not understand. Hatujaelewa sisi ni akina nani. By the way, before you enter that battle, you must understand who you are. Who you are. Na kuna vitu mbili Mungu ametupatia. Ametuweka tukawa. In John chapter number 1 verse number 12, he says, and to them that and all that received him, he gave them power to become sons. Those that believed in him, he gave them power to become sons. So if you are standing, you don't know, in a position of a servant and not a son, the battle you may lose. Bwana asifiwe. Because you have to understand, as a son, he says, the sons inherit. The sons inherit what the father has. The servants are paid, but the sons inherit. Bwana asifiwe. There's a big difference. Ukikuja kwangu, ukifanya kazi kwangu, kama mimi ni mtajiri wako, wacha nikuambie kitu moja. Ukifanya kwangu kazi, hauwezi ukawa mwanangu. Bwana asifiwe. Hauwezi ukawa mwanangu, huwezi kuwa in that capacity ya kuwa mwanangu. But ikifika mwisho wa mwezi tunamalizana na wewe. Because nakulipa na mambo yako inaishia pale. You have a salary. Wewe kama, lakini the son ni mtu ambaye anajua ya kwamba baba yake mali ambaye ako nayo ni mali zake. So if you go fighting, it means you are fighting for something you value. It means you're fighting for something you love. It means you are fighting for something God has given you. And God is expecting that my son will emerge victorious. Bwana asifiwe. But now tunaenda kupigana vita, na tunapoenda kupigana hizi vita hata wenyewe hatujijui. Wenyewe hatujielewi, hata hatujui tunakaa aje. Unaenda huko ukiwa haujielewi that you are a son. The son looks like the father. The son can do what the father does. Jesus Christ says ya kwamba he does only what he sees his father do. So the sons do what their father do. If my father is able to fight, I must be able to fight. I've never seen God lose any battle. You should not expect that as son who I am, I'm going to lose that battle. Bwana asifiwe. Even at the cross, wakati Yesu analia hii machozi akisema Eloi, Eloi, lama sabachthani, it's not that alikuwa ameshindwa. Bwana asifiwe. It's not that alikuwa ameshindwa. Ni kukuwa overwhelmed na issues, pain za maisha. Vitu ambazo tunapitiamo zinaweza kukufanya ukalia. And when it is time to cry, just cry. Bwana asifiwe. Because pia hatukatai the reality of life. Hawezi ukakataa. Wakati wa kulia, lia. Lia properly. Na ukilia panguza machozi, panguza machozi. Bwana asifiwe. Panguza machozi, go back. Kama kulikuwa na kitu kula. Endelea na maisha, endelea na vita. Bwana asifiwe. So lazima tujifunze ya kwamba we are sons. This is what God wired in us. The ability to become the sons. Jesus Christ today is not the only son of God. I am the son of God. You are the son of God. So when you are fighting that battle, you are positioned as a son. You are not positioned like a servant. You are positioned as a son. You are not hired to come and fight that battle. You are a son. And if you are a son, the Bible says that we are the princes and the kings in the kingdom of God. Bwana Yesu asifiwe. And I was reading something somewhere in the book of Revelation, I think chapter number 6. Is it 5 or 6? Na ikakuwa ikasema ya kwamba that we have been made kings and priests. We have been made kings and priests.
Katika siku za kitambo kulikuanga ukiwa wewe ni mfalme basi hiyo ni cheo yako. Inakutosha hapo ukuwe mfalme na that is it, that's enough for you. But in the current New Testament dispensation, we are sons, we are kings and priests. In other words, when it comes to spiritual matters, we stand as priests in the house of God. We stand in the gap as priests. We pray, we wrestle, we fight. But when it comes to kingship, we take the rulership position. Bwana asifiwe. We have to rule. Ndio maana alikuwa anasema hapa, haongei sana mambo ya ufalme. Anaongea mambo ya kingdom. Anaongea mambo ya kuishi kwako. That's what people don't know. There is a gospel called the gospel of salvation. At the same time, there is a gospel of the kingdom of God. Two kinds of gospel. If you lie on one gospel, the gospel of salvation, utaokoka, utakaa kwa hii ulimwengu, utateseka, utarudi mbinguni kama nani huyu? Lazaro. Utarudi mbinguni kama Lazaro ukiwa unateseka, ukilambalamba vidonda vya watu. Bwana asifiwe. But that does not mean, hiyo kitu imesumbua Wakristo wengi mpaka Wakristo wanafikiria kwamba kukua humble ni kuwa maskini. Kukua humble si kuwa maskini. Kuna maskini wengi ambao wataenda hell na kuna matajiri wengi ambao wanaenda mbinguni. Tusiache kuwa na hii mentality ya kwamba tunaangalia hivyo vitu na that perspective. Imagine hata katika hiyo story ya Lazaro. Lazaro left here as a servant. Alikuwa anatumika. When he went to heaven, he didn't go there as a king. Bwana asifiwe. He didn't go there as a king because there was a king mwenye alienda akakaa kifuani mwake. Bwana asifiwe. So hata kama aliokolewa na mambo ingine huko, lakini why should you suffer when you are here on earth? Why do we agree to suffer? I have vowed, and I always tell my wife, who is my friend, venye Pastor Festus amesema, pia mimi nasema ni friend wangu, ni rafiki yangu wa dhati. I always tell her, no matter how we are today, we will not end like this. We are not going to end like that. In fact, our current position is the lowest position we can ever be. Because we have positioned ourselves. And I've said, Jesus Christ cannot come here. The Bible says he became poor that I may be rich. So why can Jesus Christ become poor and then I die a poor man? Nitakuwa naleta kitu tunaita nini? Aibu katika ufalme wa Mungu. There are certain things ni aibu. Don't accept to be poor. Don't. Sometimes situation zinakuonyesha kwamba but you are not poor. The Bible says let the poor say that I am rich. I am rich. I walk. Huwa namwambia even if I'm going to live for, if Jesus Christ for example is going to tarry, which I know maybe he will tarry for another years. I've said if Jesus Christ is going to tarry, I'm also here to stay. Bwana asifiwe. Siendi kukufa mapema, niachie nani bibi? Bwana asifiwe. Sasa hawa watoto hawa waanze kuhangaika. The father is not there. Wanaanza kuambia watu these children lack father figure. Kwa nini? I am not going to die. I will not die early. Na nimekuwa nikimwambia every now and then, we cannot also bury our children. We have refused that thing. Because it is not our duty. It is not our responsibility to bury our children. It is the responsibility of our children to bury us at the right age. Bwana Yesu asifiwe. That is the spirit I carry. And I don't care what happens. It will be as I have said. Because the kings rule by declaration. We have declared, and that I know that it is possible that I live this life. Bwana Yesu asifiwe. Tusijidunishe wapendwa. Usijidunishe. Jiweke in a position where you know who you are. You understand. You can legit, unaweza kurule na kukaa ukatawala vile ambavyo Mungu ana expect ya kwamba mpendwa anaenda kutawala. Bwana asifiwe.
So sometimes we are in situations that whatever God has put you right now. I know some wanasema tulikuwa hivi, tulikuwa hivi na tuoni kitu kibadilika. But I tell you this. Pastor Festus has talked about seasons. And sometimes we are intimidated in our hearts how we have run out of time. But the Bible is telling us to be wise. Ephesians 5:15 to 17. That we should walk circumspectly, not as fools, but as wise. So it doesn't sometimes matter to me how old I am. Bwana asifiwe. Because there is another thing, there is another principle of God that God has that can help me to come out of any situation that I am. Despise the age. Bwana asifiwe. So as we respect that age, as we walk like that, let us also know that God is also working on us. And the time of God is always the best. Bible says he never comes late. He comes right on time. Bwana asifiwe. So sometimes tuta feel like, oh, tumejikunja, hey, sasa mi 25 to, ulisikia akisema kuna goals ambayo anaona kama ata postpone. Bwana asifiwe. There's something in God called God's mercy. Inaitwa mercy, huruma za Mungu. Huruma ya Mungu works more than faith, your faith. Bwana asifiwe. Sometimes tunaomba vile tunaomba hivi. Tunang'ang'ana katika maombi, tunafanya nini tu, halafu tunasema watu kitu haifanyiki. Tunaanza kuwa accused ya kwamba we don't have faith, we don't do what, ati sijui nini. Wanakuambia hizo vitu zinakufanya una lose hope in the things of God. Because umeambiwa ya kwamba hauna imani. But sometimes utaona mtu mwenye anaomba hivyo ufikiria hana imani. Huyu mtu akilia bwana, the fact that he went to pray means he has faith in his God. Bwana asifiwe. It means he has faith in his God. But sometimes faith fails. It is at that point that the mercy of God will bail you out of what you are. At that point, God will show you mercy. God will send you people. Otherwise, a person like Job, hizo vitu alizipanga kwa season yake zikakuwa nywe. But in one day, everything was gone. Job remained a poorest man from the east. Not the richest man from the east, vile Bible ilikuwa imeanza. The Bible does not tell us, but that is how he became. He lost everything. Imagine a man who loses mali zake zote, anapoteza mpaka watoto. At that point, ni kana kwamba anaangalia umri wake, anaona imeenda. And Job never knew. But the Bible in the book of Job chapter 42, he comes with another story. It comes with another story ambayo ili overrule seasons. Ili overrule vitu ambazo zilikuwa zifanyike, principles. Ikampea mercy. And the Bible says the latter days of Job were greater than the days than his former days. So wapendwa, it is, nataka tujue kitu moja hapa, that many of us make prayer na tunafanya maombi zinataka zinachomoka nje because we don't understand. Hatuja understand the prayer. If I come to ask you right now, there are many people who will tell you that ati unapoomba, that is when you get power. Let me tell you something. That is a doctrine yenye tunafundishwa na imetufanya sometimes tumepoteza kuelewa Mungu ni nani. Bwana asifiwe. So we feel if we come here and pray for 2 hours, 3 hours, the whole day, that is when we generate power. But power has never been generated in prayer. The Bible says in Acts chapter number 1 verse 8, you shall tarry and wait upon the Holy Spirit. It is the Holy Spirit that gives you power. But it is the prayer that brings you to the position where you can get that power. And so when Jesus Christ is speaking in Luke chapter number 24 and verse number 49, he's telling them to tarry. He was not telling them to go and sit there and wait. He was telling them to go there to tarry, waiting. In that waiting, there was prayer being done. Wakati walikuwa wanangoja hivyo, maombi ilikuwa inafanyika. It is not that walikuwa wanakaa tu kungoja. Those that wait upon the Lord, they shall mount up like.
But you're not going to sit ukasema unakuja ukuja hapa church ukae tu. You have to pray. It is prayer that will bring you to the person that gives you the power. The person of the Holy Spirit. That understanding is very important. So utapata mtu anataka kuomba hapa, anasema nataka nguvu ya kuenda kufufua. And then you are praying, you think power does not come from prayer. Prayer helps you to get where you will get power. It takes you to that place. So you cannot overlook prayer because it is the way to that, to the place where you get power. So pendwa, we have to understand this because if we do not, we will fail in our battles, in the battles that we are fighting in this world. So nataka tujue ya kwamba we are sons, number one. Our position, we are positioned as sons of God. Wana wa Mungu wenyewe. Number two thing that God gave us is his spirit. 2 Timothy chapter number 1 verse number 7. 2 Timothy chapter number 1 verse number 7. For God has not given us the spirit of fear, but of power and of love and of sound mind. The moment you became a son, God gave you his spirit. And the spirit that God has given you is not the spirit that will cause you to fear. Si roho wa kufanya ukuwe na uofu, na hofu. Ni roho ambaye anapaswa kukupea nguvu, anapaswa kukuonyesha upendo, the characteristics of the Spirit of God, that it has power. When you have the Spirit of God, one of the characteristics that you carry the Spirit of God is that you walk in power. So this thing is indwelling with us. Even when we are praying, the prayer activates that spirit that is in us, the spirit of power. When that spirit of power is activated, you can do anything. That spirit number two, another characteristic, is that that spirit has love. Ni roho ambayo iko na upendo. Roho ambayo amejaza upendo. Mungu ni upendo. Na if you cannot show love, then you don't know God. Bwana Yesu asifiwe. God is love. And the Spirit of God always has love. So when we walk around, ukitembea around, now you cannot, you have power, but you can't demonstrate love. There's another kind of a spirit that you're carrying. That's another kind of a spirit ambayo unabeba. Na hiyo spirit haitakusaidia. So God has given us spirit, and his spirit does not make us fear. One thing that has killed us today is fear. We have replaced our faith with fear. Now fear is speaking so loud in our lives so that we cannot make it. Did you know even today Corona is still alive? Bwana asifiwe. Most people are still ailing from Corona. But the initial stages of Corona, how many people died? Do you think it was Corona itself killing people? It wasn't. Because even now, someone atashika gonjwa la corona na atakohoea huko kwake na iishe. Kwa room tu, utapata tu mtu anakohoa kwa, hata aendi kuona daktari. Nakohoa mara mbili anakohoa. Kama mimi hivi nikiona nakohoa hivyo naenda kutafuta ndimu na ginger na gonga gonga na kunywa. Hiyo kitu utapata tu imepotea, si kwenda kwa daktari. But there was a time wakati ulikuwa unasikia mtu fulani ako na corona, unakuwa isolated. Bwana asifiwe. Many people were isolated. Na hiyo isolation killed many people. Watu wengi walikufa because sasa hata mtu unajua mi I doubt kama corona ndio ilikuwa inaua, hata homa ilikuwa inaua tu. Watu walikuwa wanakohoa tu wakikufa because mtu anafikiria hii ni corona. Anakohoa mara mbili, niko na corona, niko na corona. Mawazo hiyo kitu ukifanya tu hiyo mara mbili, because your faith tells you you have that, fear ina creep in, and that's how the devil kills you. So hata kansa ambayo tunaona ikiua watu hii, you have the right to face that mountain Na uiambie how great your God is. Face it. Sijui unaweza kuwa unapitia nini. Position yourself and tell that mountain, the mountain of cancer, that listen to me, I am a son of God. Listen, I have power to cast you from here to the sea. Na utaona wakati you are mentioning those things na ukibelieve, that is what exactly you will receive. Kuna watu wengi sana nimekuwa nao, nimewasikia walikuwa na cancer, today they are cancer free. At the same time kuna watu wengi sana bado wanakufa na cancer. Because cancer, unajua kitu moja ni kwamba kuna mtu alikuwa diagnosed akaambiwa ako na cancer stage 1. Cancer stage 1. Fear ikaingia huu mtu. Akaangalia vile ako, akalia, akafanya kila kitu yenye alikuwa anataka. The next week yenye walimpeleka aende kupima tena waone imefika stage gani ndio wamweke kwa hizo madawa za chemo. Huyu mtu alikuwa amefika cancer stage 4 in 1 week. Why? Fear. Fear is evil. Fear is the spirit of the devil. Fear is not supposed to be among us. Tusiogope wapendwa. Usiwahi ogopa. Usiwahi kuwa na hofu ya kwamba kile kitu kitakuua. Hakuna. Hakuna. There is nothing. There is nothing that sustains power to remove you from this world. That's why I can stand confidently and tell you, mimi hapa sifi. Because there is no spirit, there is no power that can take my life from here. Ni mimi mwenyewe nikianza kufikiria nitakufa, hata next week siwezi fika. But if I don't have that spirit, that spirit of the devil, that spirit speaking through us. Wakati tunasoma kitabu cha Psalms, and I want us to go back there, Psalms 82. Psalms 82, pahali Pastor Festus alikuwa ameguzia, nikasema hizo ni scriptures zangu alikuwa anashika. Narudia hiyo. Listen, Psalms 82. Psalm 82. The Bible says from verse number 1 that God has taken his place. Listen, hata Mungu mwenyewe anajiposition. God has taken his place in the divine council. In the midst of the gods, he holds judgment. And then anasema verse 2, how long will you judge unjustly, and how partiality to the wicked? Give justice to the weak and to the fatherless. Maintain the right of the afflicted and the destitute. The destitute. Rescue the weak. Unajua, this is God now telling you what to do. Maintain, anasema maintain the right of the afflicted. Who are among us, we should maintain their rights and their destitute. The Bible says in verse 4, rescue the weak and the needy. Deliver them from the hands of the wicked. They, now see, listen to verse number 5. Anasema, they have neither knowledge nor understanding. They walk about in darkness, and all the foundations of the earth is shaken because somebody do not understand himself. Bwana Yesu asifiwe. So Bible inasema ya kwamba they neither have the knowledge nor the understanding. And then they continue because they lack this knowledge, because they lack the knowledge of God, the understanding of Christ himself. They continue to walk in darkness. They continue to grope. Other versions say they continue to grope in darkness and then causing the foundations of the earth to be shaken. Like Corona, how it shook the whole world. The foundations of the world were shaken because Christians did not know their position. Verse 6, he says, I say to you, this is what God is saying. Sons, you are the sons, you are gods, the sons of the Most High. All of you, I say to you, you are gods. Yani uko kama Mungu. The sons of God. Eh?
The sons of God, listen. Alafu anasema hivi, verse number, the sons of God are not just God, the God the Most High. But the tragedy is in verse number 6, 7, that because they did not believe, they continue to die like any other person. You die in that position like any other person. As a Christian, we don't expect you ati ulianguka kwa maji ukakufa. Why? How? How? It is impossible. Vifo vingine si vya Mkristo. Alianguka kwa maji akakufa aje? Mkristo mgani anajinyonga? Bwana Yesu asifiwe. Hizo si vita vya Mkristo. You can't die. We don't exit this world like that. As Christian, no. If you know your position, vile amesema pale, teach us to number our days that we may be wise. If I know how to number my days, my friend, I can live to this world mpaka niambie Mungu, now let me go home. Bwana Yesu asifiwe. But because we don't understand this simple principle, many of us Christians continue to languish in poverty, continue to languish in situations zenye hatuwezi hata tukaji-explain. Vifo vingine ambavyo havistahili ndio vinatupata. As a Christian, mimi ni driver na nimeendesha gari from 2011 to 2009 up to today. One of the things wakati nilipata license nilifanya, niliomba. Nikaenda kwa mlima. Kuna mlima ingine huko inaitwa Ingolomosio. Nikaenda kwa hiyo mlima. Nikaambia Mungu, hii license nimepata kuendesha gari. Lakini najua kweli, ni ukweli watu wanakufanga na maajali. Ni ukweli magari zinafanyanga maajali. But hii yangu sitawahi. And I went into covenant with God since that time. Since that time to today, sijaijipata kwa incidents. Na hata gari haijaijipata kwa incidents. Because I know how to pray all round prayers. Some of us who are drivers here, tunaenda kwa gari tunaambia Mungu tubariki, tubariki gari hii isipate accident. You refused hata kuombea ile magari ingine kwa barabara. Ndio unapata gari ingine ilikugonga. Sasa unasema si mimi, ni gari ingine ilifanya nini? It is still an accident. Bas hukuiombea, hiyo gari itafunikwa kama Bible inasema whatever we pray, that's what God gives us. That is what he gives us. Na ndio maana nakwambia, just because of that understanding, I have never, wakati ingine nilishikwa, eh? Don't be surprised. Nipiga case over 3 years. Hapo West Kenya hapo. Unapajua. Nilikuwa na kesi mzito hivi. Kesi ambayo ilikuwa inanitingisha. Nikang'ang'ana, nikang'ang'ana, nikang'ang'ana na kesi. Finally tukashindwa. Case, tukashinda, sorry. Case ikatupwa. And then I remember the days ambazo nilikuwa naomba Mungu anisaidie hiyo kesi iende. And then watu ambao tulikuwa tuna case nao, wenzangu ambao walikuwa upande wetu wenye tulikuwa na makosa, waliamua kwenda kushtaki kampuni. But I sat down, nikaangalia, nikaambia Mungu, because I remember nilikuwa naomba nikiambia Mungu, ukiniondolea hii case sitarudi kudai chochote kwa hili. And that's what exactly God did. Akanisaidia, wakatupa the case. Walipotupa the case, the judge akaturn against the company. Wakatuambia to go and file a case kudai compensation. Today, wale wa jamaa wamepiga hiyo case. Wamepiga hiyo case, they are going to get some good millions. Zile uko unasema, each is going to get 5 million each. Na hiyo kitu saa ingine inanikujia, nasema na ningefanya tu ama nini. Bwana Yesu asifiwe. But now I now remember the covenant yenye nienda nayo na Mungu. Kamwambia this now, because of that I will not do that. Lakini you can imagine. Naangalia hata saa hii nilikuwa naangalia kwa simu, niambia niaje bwana. Kukoaje? Lakini nilisema sitashtaki kampuni. After that case, wapendwa, I went back to the mountain to tell God thank you. Na nikamwambia asante, nikamwambia may there be no any other day yenye nitashikwa hata nikiwa kwa gari.
Nimefanya vituko, askari wanataka kunishika, wananishika kwa barabara. Driver, utafanya vituko zingine utafanya. Tunaenda unapita mahali askari amekuona, ananishika, ananinyang'anya license. 3 times wamenifikisha kwa gate ya prison na wakaniachilia. Because nilisema nisiwahi rudi huko tena. Because niliona kitu ambayo ilikuwa huko. Usitamani rafiki yako aende huko. Usitamani. So majuto ambayo iko huko si kitu kizuri. So I know these things. Ninapowaambia prayer works mysteriously. Wakati unafanya hizi maombi with this kind of understanding, you know who you are. You can legitimate kila kitu ambacho unataka na Mungu atakupatia. God will give you. Bwana asifiwe. Hakuna acha kujidunisha. Acha kujidunisha, acha kukaa kama mtu mwenye huelewi, unaona kama Mungu wako hafanyi. Yes, I understand ya kwamba there are seasons wakati hata uombe God remains silent. But that does not mean ya kwamba Mungu akujibu. Even in silence God is still speaking. Katika hiyo kunyamaza, God is still speaking. Don't give up. Usiache kuomba kwa sababu unafikiria Mungu amekunyamazia. Ati this God, oh this God. Unafikiria hata ukisema hivyo atakuhurumia. God is never moved by our emotions. Enda pale if you like, tema mate, toa yote, fanya nini, waambia Mungu venye sijui huko. Usipojua kujiconnect na kujialign, usipojua your position, you are wasting your cry na tears. Bwana asifiwe. So you have to position yourself. So wakati mwingine, if you understand the seasons, you will know that God is doing something in my life and you will be patient. Uta understand. But lakini hapo wa mahali pa kuunderstand hapo, wakati unahisi ya kwamba Mungu bado hajafanya kitu, inakuwa ngumu, unaanza kushangaa utafanya nini. So we are sons of God, la lazima tujue vile ambavyo tunakaa na vile tunasimama wakati we are fighting this battle. We are here to win. That's the courage that you should have. Many of us tunaenda kwa maombi, pali pa maombi, unaenda hapo na spirit ya a defeated man. Unaenda pale kama hujui kama hata imagine unaenda kwa maombi na hujui kama Mungu atajibu hiyo maombi. And that is what we do. And do you know why? Because most of us think that God, huyu Mungu hawezi kujibu maombi yangu kwa sababu nilifanya dhambi jana. I was telling group yetu ya Canaan the other day ya kwamba when Jesus Christ came to this world, alituokoa na vitu kadhaa. Among them, the power of sin. The power of sin has never meant to defeat you. It is never. And I'm talking to those not ya kwamba unichukulia kwamba uenda or go about sinning. But this is what I'm telling you. Sin is something that has been dealt with once and for all with Jesus Christ. But without this revelation, you will not know. The Bible says we have fallen. Inasemaje Romans 3:23. All have sinned and fallen short of the glory of God. That is in the New Testament. All have sinned and fallen short of the glory of God. Now, wewe kwa sababu ulifanya kadhambi kidogo, ulikosana na mama nyumbani, unaogopa kwenda kuomba because you think, Mungu hatasikia maombi yangu. Halafu wamama wenye tuko nao saa nyingine anakuambia vitu ya kwamba anga yangu nimefunga. Yangu ufungi. Bwana asifiwe. Yangu ufungi. Alafu hiyo kitu inakufanya unajidunisha, you don't pray. You have to make it right with your wife. It is important to do that. It is important to make your ways right with your wife. But hiyo kitu isije unajua dhambi, the secret ya sin yenye shetani amefanya sasa ni kukudanganya kwamba hiyo dhambi itakuzuia Mungu asikusikie. But God dealt with it. You know, in the old days, in the book of Leviticus, I think ukisoma kitabu cha Leviticus, you will understand this thing very well. Because wakati huo kulikuanga na ukifanya dhambi unaleta kondoo mbili. Moja ni ile ambayo utachinja ulete kwa madhabahu, imwage damu. Wakati hiyo damu inamwagika hivyo, you dip in, Mikono vidole zako, una sprinkle ingine kwa madhabahu, wherever wherever. Alafu unachukua ingine ilikuwa haiuawi. I think it is in chapter number 16. Ilikuwa haiuawi. Ilikuwa inaenda ukishafika pale unaenda unashika. Ukishika hiyo kondoo like this, it was believed that the sins that you had committed all the year was being transferred to this what? Blemish. Hii kondoo ilikuwa inaitwa kondoo ya what? Inawekwa hapo. And then wanatafuta mahali wanaenda kutupa hii kondoo iende zurure huko. Bwana asifiwe. Iende zurure huko, ikizurura huko itapatana na mnyama ama ipatane na kitu iuawe, ikufe, ikufie huko. Sasa hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba imeenda na dhambi za. But immediately baada ya kutoka hapo unarudi kwa nyumba that day, the same day. Unaenda kwa nyumba unaambia mama, vitu gani unafanyanga za ujinga hizi? Umeanza tu dhambi the first day. So dhambi zote, that thing had power to remove the past sins, zile za mababu zetu. It had power to remove the current sin ambazo tulikuwa tunafanya, but it had no power to remove the future sins. But here comes Jesus Christ. He is slaughtered on the cross. He is there at the cross and he says he is able now to remove the sins of your past, the sins of your present, and the future sins. So if I'm going to sin today, there is somebody that's already paid the price for the sin. But I'm not saying you go on sinning. I'm telling you this so that you don't fear to go and pray when you think you have sinned. So the past, one thing yenye inatufanya wengi hawatapata kuingia kwa ufalme, it's simple. It is simple. You didn't believe. And if you don't believe that God has paid the price of the future sins that you're going to commit, you are still a sinner. Bwana asifiwe. But if I know and I have this knowledge and I did something that was wrong, nitaenda niombe. May I pray. Kwa nyumba tuko na maneno, tunagombananga. We are not angels. Eh? Mnanionewa? Ako hapa. Anasikia. Nikidanganya niko na shida. Tunagombana. Tunakasirikiana siku mbili. Tunarudi. Eh? Kwa sababu ya urafiki tunarudi. Tunaendelea na maisha. But let me tell you, vitu kisikufanya, kisu kisikudanganya ati hutagombana na mtu. We are human beings. Na kama hiyo tu ndio kitu unaona ndio unafanya, sasa sitaenda ku. Kuna watu mpaka wanasema, sikufanya hii sasa. Kuna hata pastor utasikia anakuambia, bwana sikuwa right na bibi yangu jana, siwezi kuhubiri. We are still under the law. Yet in Romans chapter 8, the Bible says that spirit, the law of the spirit. There is another kind, the law of the spirit has delivered us from the law, zile za Moses. We are no longer under law. So when we do that, hiyo kitu inakufanya si ya kwamba utasin, lakini utakataa tu kuenda kuomba because you think ya kwamba Mungu hatasikia maombi yetu. And then we quote scriptures in the Old Testament like Isaiah 59, that our sins have separated us from our God. Halafu unasema it is in the Bible. It is because you don't know. Because every time you're reading this book called the Bible, it has two testaments, the Old Testament and the New Testament. Every time we are reading the book of the Old Testament, you must be very careful because there are things that were said in the book of the Old Testament. If you bring them in the New Dispensation, the New Testament, you will never see the hand of God on your life. Because these things were shadows of what is going to happen. That was that thing that was going to happen. So I always tell people, when you're reading the book of the Old Testament, read it with the glasses of the New Testament. Because when Moses is putting up that serpent, it was just a representation of what was going to happen in the future to our Lord Jesus Christ. So we don't say hatuwezi kwenda, hebu chukua nyoka saa hii uende uweke pale useme unaiabudu. Uone venye watu watakuruka. Bwana asifiwe. Watasema kuna mganga mwingine, mchawi mwingine amekuja ametoka sijui Nigeria. Na wako accuse because you didn't. Alafu utaenda uquote Bible useme iko in the Bible. Hata Moses aliinua nyoka wa shaba. Nyoka wa shaba anafanya nini saa hii? Nyoka wetu wa shaba alikuwa Mungu. Bwana asifiwe. So wakati unasoma that thing, You must be very sensitive in the spirit, especially the book of the Old Testament. So when the Bible is telling us ya kwamba our sins have separated us from our God, that was in the Old Testament. But today, we are under another person who took our sins. He took our sins. The righteousness that we have today is not our own. The life I live today is not my own. So if you see me walking, I am walking on a life that is purchased by somebody else. It is not mine. Sasa hii kitu inaitwa self-righteousness ina drive many Christians away from the presence of God. So I think you, because you prayed, because you did this, because you are doing this, sasa hapo ndio uko legit kufanya kitu ambayo unaanza kuomba maombi ya Luka, ile ilikuwa kwa Luke chapter number 18. Like that Pharisee. Mimi ninaotoa sadaka, mimi nafunga siku mbili kwa wiki, mimi sijui nafanya nini. Self-righteousness is driving you. Condemning people. Sema huyu haishi vizuri, wewe ndio unaishi vizuri. Bwana asifiwe. Condemning people how they are not. Hii kitu ya self-righteous. The righteousness that we have today is not our own. So when God looks at us, every time he wants to release a judgment, he looks at Jesus Christ first. Am I able to judge this? So tunajifichanga hapo. That's why the Bible says, in fact, in the New Testament, tuishi tukitubu kila mara. Bwana asifiwe. Tuishi tukitubu kila mara. Because every time hata saa hii kuna kitu nafanya ambacho hakifurahishi Mungu. Because the Bible does, let God be true and every other man lie. A liar. Naweza kuwa nimesimama hapa lakini bado kuna kitu tu Mungu anaona, anasema hiki mtu nitakiweka kofi, lakini anaona Yesu na Yesu ananifunika. Unaona? The world is evil. So book of, as I finish, the book of Romans chapter number 7. Ndio kitabu ilinisaidia sasa kuelewa exactly, and that is where I want us to go. Romans chapter 7. We are reading from verse number 23. Romans 7. You know, this is Paul now. This is Paul mwenye aliandika almost 3/4 of the book of Romans. And Paul is saying, wacha nianzie verse number 18, 17. So now, it is no longer I who do it, but the sin that dwells within me. This is Paul. Paul is confessing that in him there is sin indwelling in him. The Paul ambaye Yesu mwenyewe alishuka in chapter number 9. Akapokea nuru ikaangaa ndani yake na akapokea salvation kutoka kwa Yesu mwenyewe. Naambia wakati alikutana naye akimwambia you are persecuting me. But now the Bible says he is now confessing that so now he is no longer I who do it, but the sin that dwells in me. Every time and again, makosa ambayo tunafanyanga, vitu ambayo tunafanya ambazo ni offensive, it is because of the sin that dwells in us. That is the thing yenye ilinifanya nikaanza kuelewa that tunapaswa kuwa very careful. For I know that nothing good dwells in me. Listen to that. This is Paul. Paul, mtu ambaye alitoa siri, alireveal vitu ambavyo hata Yesu hakutuambia. He is saying that for I know nothing good dwells in me, but that is in my flesh. Ndio maana unasimbia Bible inaanza kukuambia in Romans chapter number 8 ya kwamba you must understand there is a spirit man and there is you. You that is in flesh. Now you that is in flesh is the one that people are seeing. People are not seeing the spirit man. So Paul is saying, wakati na anafanya hizi vitu zote, kuna kitu ambacho kinaishi ndani yake. For I have the desire to do what is right. That is now the state of a Christian. I desire not to fornicate. I desire not to be adulterous. Unapata mtu tu ako hivyo, kijana ako amejikaza kabisa. He desires, that is the right thing to do. But it becomes so difficult.
for him to sustain that power. Because there is a sin in his flesh. So, Paul is saying, for I do not do the good I want. Now listen. Yani alianza kusema kwanza kuna vitu ambayo hataki kufanya, lakini anajipata tu amefanya. I don't know what was that. Alafu anasema pia kuna vitu tasa vizuri natamani tu kufanya, natamani tu niende niombe, natamani tu nitembelee ndugu, lakini sasa napata ya na sina, unakata vitu zinakuambia sina nafasi, sina pesa, sina nini. Vitu, but I find the evil, anasema for I do not do the good I want, but the evil I do not want is what I keep on doing. Now, if I do what I do not want, it is no longer I who do it, but the sin that dwells in me. So let not the sin, it is not you doing it. It is the sin that dwells in you that is trying to do that. So let not that condition bar you from going to pray. Bwana Yesu asifiwe. Continue to pray because the devil knows ukienda kuomba you will get these kinds of revelation. Na hautaogopa wakati wowote kwenda kuomba. And so in verse number 23 anasema hivi, but I see in my members another law waging war against the law of my mind that and making me captive of the law of sin that dwells in my members. Alafu anasema verse number 24 that how wretched man I am. Who will deliver me from the body of the death? Thanks be to God. Thanks be to God through Jesus Christ our Lord. So then I may serve the law of God with my mind, but with my flesh I serve the law of sin. Bwana Yesu asifiwe. It's dangerous wapendwa. Ukijijua, ukielewa who you are. Because Bible imetuambia kwamba hii wakati wa mwisho, wakati tutatoka hapa tukienda the last in the day, kuna miili ambayo tutapewa mizuri, miili mitakatifu, glorified bodies. And these bodies zenye tuko nazo saa hii, they will never, it doesn't matter what you are doing, it doesn't how much you spend your time praying, this body hata uiombee aje, it will never see the kingdom of God. So because of what? The sin that dwells in that body. And it is the last thing that is going to be saved, our bodies, when we receive new glorified bodies. So pendwa, kila mara tujifunze kujiposition na wacha kuogopa kuomba. Kitu chochote kisikufanye ukatoka kwa uwepo wa Mungu. Ikisikufanye usikose kutafuta uwepo wa Mungu. Every now and then, let us be prayerful people. Let us just go and pray. Usizuiliwe na chochote. The devil is trying to speak to you otherwise, but I'm telling you this. Don't accept the lies of the devil. Do not. Situation yenye uko ndani isikudanganye. It is a lie. You are not that person. Ule mtu ambao unaona ukistruggle, you are not the one. Because God has delivered us. Na sisi si watu wa kustruggle. So if I find myself struggling, I just know that I am not the one struggling. It is the sin in me that has been struggling all the way through. So God is speaking to us this morning, wapendwa, that let us learn. Let us learn the principles of God. Let us know God. Let us try to understand and know who we are. Sisi si watu tu hivi. Shetani asikuzuilie, asikudunishe, usikubali kudunishwa. Just tell the devil. You know, Shetani, I say that the devil has no power. God, in the days of Gideon, Bible inasema kwamba the spirit and the spirit of the Lord ilikuja ikaanguka juu yake. And he began to do mighty things. The same ina happen kwa Saul. The same ina happen kwa nani mwingine? Watu wengi, David even. But look at our days. That spirit does not come once. Ilikuja, tuko nayo, ako ndani yetu. We can do anything we want at any time. Hatuko limited by this spirit. Because we have the Spirit of God. The only thing you need to do is to activate the Spirit of God within you. Don't allow the Spirit of God to be dormant in your life. Don't. Because once you allow the Spirit of God to be dormant, that's the time you become powerless.
That's the time you cannot say anything. But if you allow the Spirit of God to be active in your life, you will never, hata ukipitia mambo gani, hautawahi kushuka. Hautawahi. It doesn't matter the mateso ambayo unapitia ndani. If that spirit is active, he will always take you out of that problem. Psalm 34 inasema kwamba the righteous go through many things, but God delivers them from all of them. All of them. They go through many things. So don't say ya kwamba mimi ni mtu tofauti ati siwezi kupitia shida. But while you are in that problem, God is with you. He's waiting for an opportune time to deliver you kutoka kwa hiyo shida. So don't face ukaanza kulia ukalament. Hivyo tu ndio tunafanya, na wakati unaanza kulia, God gives, anaambia malaika ngoja kwanza, ngoja kwanza alie. Wacha kwanza alie, akimaliza atajua kitu cha kufanya. Bwana asifiwe. So tuko na uwezo wa kusimama na tuchukue positions zetu na tuanze kufanya vile ambavyo Mungu anataka tufanye kama tutajielewa. One of the things yenye nalia sana, whatever you do, do with the spirit of revelation. Usifanye tu kitu kwa sababu unakifanya. Don't. Ukikuja hapa kuworship, worship with the spirit of revelation. Ukitaka kuomba, omba ni that spirit of revelation. Because if he has not revealed something to you, you are wasting your time. And that's why we should pray earnestly for the spirit of revelation. Just like Paul was speaking in the book of Ephesians chapter 1 verse number 17 and 18. Pray for that spirit. Have that spirit. Ukiwa nayo, ukijua vitu na kuambia sahihi, you will go to the place of prayer ukijua kwamba uko free. Hautaenda huko uanze kuomba maombi ya religious prayers huko. Mimi ni kiumbe kidhaifu, mimi. What are you telling God? Mimi ni kiumbe kidhaifu, mimi unajua tu baba, ati unajua kwetu. Unaambia nini Mungu? Because Mungu mwenyewe ndiye alikuumba. Alafu tena unamwambia right on his face ya kwamba umeniumba kidhaifu. Hey, utasimama aje kwa mtu mwenye alikuumba? Unamkosoa. Naambia ati uliniumba kiumbe kidhaifu tu. Sasa unajua mimi nakuja tu hapa sijui unisaidie tu. You know, I have learned another kind of prayer. Today I don't go asking God to do. Eh? I don't. Kuna mtu alikuwa anaitwa Benson Idahosa. If you follow that man, niuangalie vile alikuwa anaomba, unaweza fikiria huyu mtu alikuwa amepotea, lakini hizo maombi ndio za nguvu. Bwana asifiwe. You don't go to God unamwambia God, remove this. God, I need a job. God, I need this. You don't do that. Wakati unaenda, hiyo ni maombi ya mtu ambaye Mkristo ambaye tumeokoa juzi, tumemwandika kwa vitabu huko. Kama hawajajua tutawafunza polepole wakuje. But the prayer ambayo mtu ako na authority, you pray from the point of authority. I want this. Unaenda tu unasema, una command, because we are told to command. Have you commanded your morning? Command, let these things be. Because Bible inasema kwamba tuko kama huyo Mungu. We have to command this thing. Vitu za kuenda kulia ati unaanza kulia unaambia Mungu fanya, fanya, fanya. Ni wewe amekuachia ufanye. Ameziacha zinakusumbua kwa sababu umekataa kuzifanya. Go there. Unajua naenda kwa ofisi and I know that job ni yangu. Naenda kuapply hii kazi and I know no matter what happens it is mine. Alafu una carry that courage. That's why the spirit God has given you is the spirit of courage. Unaenda ukijua ya kwamba hii kitu nishapata. Yaani usiende huko ukibahatisha. Una magonjwa ndani ya mwili yako, bado unaambia Mungu akuponye. What kind of prayer are you making? We know that God, he sent his word. The Bible says he sent his word and it delivered and it healed the nation. Right? He sent. He doesn't have that word. He sent it here. It has come. It is with us. It is us to pick the word and command the sickness to leave their body. Bwana Yesu asifiwe. Pale sasa tunaenda tu kama watoto wenye Paul alikuwa anasema the immature. Bado tunataka tu kukunywa maziwa, kubembelezwa, sijui nini. Hapana, twende pale na command. I command this. Bible inasema in Luke chapter number 10 and 9 that he called the 12 and he gave them power to cast out devils. Lakini wewe uko pale bado unasema Jesus, I command this spirit to leave him. How?
Ni wewe kuenda pale. Wakati mnaenda wale watu ambao mnaenda kuombea watu, usiende huko na vitu kama hiyo. Hiyo pepo haitatoka. Because power yenyewe Mungu amekupea, you have it. What you need to do is command that spirit, let it go out. Tell it even where to go. Bwana asifiwe. Tusimame kwa miguu yetu. So we must know, we must understand ourselves. Jeremiah said something ya kwamba neno la Mungu limekuwa fire ndani ya kinywa chake. Lakini we bado unatafuta fire kwa kinywa cha Mungu ama kwa kinywa cha mtu mwingine. Yet you have the fire in your own hands. The words I speak are like fire. I believe that. There are things that we align ourselves. Tunakaa nazo na tunajua there is something that I can do. Nikianza kuongea lazima principalities zitanitii. Wakati Luka, nani, wakati Paul anaongea hapa in Roma hiyo Ephesians chapter 6, anasema we don't fight our battles na vita za kawaida ni, but we are fighting rulers and what and what, anasema principalities. And sasa mtu anaenda kwa that place anajua ana fight powers zenye ziko high, na anything yenye iko juu yako ukiipiga itakupiga. If you don't know where Jesus Christ is, na Bible inatuambia ya kwamba we are seated together with him in the high places. Hata hizo principalities zikuwe juu aje, haziwezi kupita where Jesus Christ is sitting with us. Lakini sisi tunaenda huko tukijua sisi tuko kwa hii ulimwengu. Mwili wako ndio uko hapa, your spirit iko mahali pengine. Ukijijua, you can fight anything. So when you know ya kwamba hapa kimeumana, vile alikuwa anasema hapa, a man born of a woman is of what? Alisema of short days but many troubles. A man, hakusema a spirit. Bwana asifiwe. So leave the man here, go and where the spirits are, fight them from the highest position where Jesus Christ, the Bible says, is sitting together with us there. Now, anything that is below us, we can command. His rulers, his principalities, his powers haziwezi zikatuweza kama tunajijua. Bwana asifiwe. So learn to live. Utoke. Because Jesus Christ alikuja kudeliver that kind of a man, the man born of a woman. Na Yesu akakuja akatuokoa. We became the man born of the Spirit. We are the man of the Spirit. Now we understand who we are. So we go there knowing that we are also spirits. So the devil has no power over me because I can rise and fight him. Yani alinyang'anywa nguvu na mamlaka. Hana. Every time the devil is defeating you, it is because you have given him your power. So I want you to go before the Lord right now. Just want you to go before the Lord. I don't know what you have been thinking before. I don't know how you've been fighting. You have taken the position of this world. That's why you have fought left, right, and center. And you are defeated because there are principalities in high places higher than you. But if you go before the Lord with this revelation, that I will arise and go to the place where Jesus Christ is sitting together with me and fight these things that are fighting me. Father, we thank you. The man of the Spirit cannot be sick. The man of the Spirit cannot die. We thank you, Father. I don't know what you have been thinking. I don't know what kind of a mountain has been before you that has caused you mpaka ujifahamu umepigwa vita. It was because of your position. I just want you to go and pray, to begin to pray. Ya kwamba you are right now positioning yourself in a place where you are going to come with victory. Hata kama uko sahi unahisi ya kwamba there is something in you that is not right. The only thing that you need to do is to reposition yourself Sit in heavenlies with the Prince of Princes, with the King of Kings, and begin to declare that thing out of you. In the name of Jesus. Life of mediocrity. Let the Spirit of God help you. Let the power of God help you now. Activate the Spirit of God in you. Call upon the power of God to rest upon you. Let that power begin to do what it is supposed to do in your life. That power has been dormant in your life. That's why you are defeated. Activate the Spirit of God. Activate the Spirit of God. Those who are going for interviews, let the Spirit of God send those documents spiritually into those offices. Let God himself speak. The sickness, the poverty, you are not a poor man. Refuse. Refuse to accept this condition that you are in today. That's not your position. That's not you. Those who are struggling in marriage, refuse to struggle. Begin to seek him. He's going to deliver you this morning. He's delivering you this afternoon. Something is happening in your spirit as I speak now. The grace of God is upon the altar. And the power of God is already in the house. He's waiting for you to connect. He wants to give you power to come out of that situation. He's about to release something in you. That courage that you needed to do, to take the steps, the right steps. Something is happening in us. In the name of Jesus. Someone that is sick, begin to command that power of sickness to come out of you. There is the blood of Jesus Christ in your veins. You have received this blood. The blood of Jesus Christ cannot take cancer. The blood of Jesus Christ cannot take HIV. The blood of Jesus Christ cannot take anything. It repels all these things. As you are praying right now, you are receiving your healing. There are those that are broken. Anger issues are controlling you. The Spirit of God, the Spirit of love, is resting upon you right now. The grace of God is speaking. The mercy of God. I see the mercy of God resting upon many people here. Most of you, if you believe, your situation is changing right now. Only if you believe. Only if you believe. If you have this faith, I can assure you when you go back to your house, you'll never see that thing again. The Egyptians that have been sitting in your house, you will not need to fight them. Because there is a kind of a spirit that you are carrying right now. It's a kind that is going to get you out of that. People have laughed at you, but people are going to acknowledge you now. Because the spirit of power, the wisdom of God is resting upon you in the name of Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. We possess our possessions this morning. We possess our things this morning in the name of Jesus. Whatever has been stolen from us, we are getting them back in the name of Jesus. Father, we thank you. We bless your name.